Jamii imeombwa kushiriki kulipa kodi na kuripoti biashara za magendo zinazosafirishwa katika bandari bubu kisiwani Mafia. Kauli hiyo imetolewa na afisa ukusanyaji wa mapato Tanzania kanda Mafia TRA Ignance Maziku wakati akitoa mafunzo umuhimu wa ulipaji kodi kwa jamii hasa kwa vijana.
Lengo letu tumekuja kutoa elimu kwa watumishi kwa viongozi wa serikali jinsi ya kuweza kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali. Tumeshirikishana elimu jinsi ya aina za kodi na majukumu yetu, ikiwa ni ya kwanza ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato kwa lengo kwa niaba ya serikali, vile vile kumlinda mwananchi kutokana na bidhaa au huduma ambazo atapata kutokana na kodi anayo. Wito wangu nilionao, naomba jamii yote, hawa viongozi wa serikali, tushirikiane katika kuongeza wigo wa kukusanya mapato ya serikali na kudhibiti magendo. Kila mmoja achukue sehemu yake ya kuhamasisha kupokea risiti kila anapopewa huduma na kutoa na kusimamia maduka yauze kwa kutoa risiti.
Pamoja na hayo, nao vijana waliopatiwa mafunzo hayo wameahidi kuwa mawakala kwa wenzao, huku wakiomba serikali kuwapatia mrejesho wa wazi katika kuboresha huduma za kijamii, hususan huduma za kiafya mara tu wanapolipa kodi.
Kama vijana, kwa haya mafunzo niliyojifunza, naweza kuwafunza hata wenzangu au kuwaeleza na kuwapa mafunzo kwamba tunapaswa kuwa hivi na tuna wajibu wa kulipa kodi ili kuweza kupata huduma za jamii kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano.
Wito wangu mimi kwa serikali, kama jamii inalipa sana kodi kwenye mambo ya madawa, wajitahidi sana watu wawe wanapewa dawa, kwa sababu sasa hivi kipaumbele kwenye afya. Afya, kwa sababu sasa hivi vitu vingi sana tunalipia. Ukiwa na maradhi sasa hivi makubwa, kama huna bima ni mtihani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali wabezi sana kwenye dawa, wawe katika vituo vya afya walete sana dawa, kwa sababu kodi tunalipa, dawa ziwe kwa wingi, kuliko sasa hivi ukienda hospitali unakuta dawa hakuna. Unaambiwa tu kama hivi huduma za watoto bure au huduma za wazazi bure au wazee au wale wenye magonjwa sugu, utakuta zile dawa hakuna. Kwa hiyo mtu akafanya nini? Akanunue sana, anamuona daktari anunue.
Naambia jamii kwamba tujitokeze katika mafunzo, tusiwe nyuma. Kitu chochote kinachokuja inapaswa kwamba tuwe wa mbele, ili mradi tupate kujua mengi yanayofanyika, kwa sababu mimi leo nilikuwa sijui kuhusu mambo ya TRA, na leo nimejifunza mengi.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kudumu kwa muda wa siku 5 yenye lengo la kufundisha vijana juu ya umuhimu wa kulipa kodi. Kutoka kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri, Haswa TV.